Kizinga, vipi?
Bwana poa.
Upo vizuri?
Ya, namshukuru Mungu.
Upo njema kabisa.
Ya, safi, safi. Niko vizuri.
Mimi na mashaka na wewe.
Ah, usio na mashaka. Mimi nilikwambia dua tunayoiomba wana Yanga tunamhitaji mtu aje, na nikakwambia kawaambie kapteni anasema wasipokuja wamefanyaje? Wametuogopa. Tuwapongeze kwa kuwa na ujasiri. Kweli wamekuja. Na ni wazi kabisa hawatuogopi. Wamekuja. Sasa na sisi tutawakaribisha. Kwa sababu sisi tumetangulia, kwa tunawakaribisha. Karibuni sana, karibuni. Hey.
Lakini nini ambacho umekiona kwao kupitia nusu fainali waliocheza dhidi ya Mlandege, kwa namna ambavyo Steve Barker ameuingilia mchezo ule na kwa namna ambavyo unamtazama Pedro Gonçalves alivyoingia dhidi ya Azam, wanakupa taswira gani?
Kwanza nikwambie kwa namna ambavyo kocha wa Simba alikwenda kuitazama mechi ya Yanga dhidi ya Azam, mechi ambayo nilitamani ingekuwa ndo fainali, mechi ambayo nilitamani Yanga na Azam ingekuwa ndo fainali, nilitamani kuwa hivyo, lakini kwa sababu huyu mtu wetu amekuja kuingilia kati, basi anyway. Lakini kwa ubora ukiangalia Azam ni bora kuliko Simba. Nilitamani kuona Azam ndo tungecheza naye fainali, tumembutua mbili zile pale, tumechukua kombe, lakini kwa sababu ilikuwa ni nusu fainali, anyway, nimpongeze mwalimu kuja kuangalia Yanga wakati anacheza, kuna kitu alikuwa anakuja kujifunza, sio? Umeelewa? Naamini kwa uwezo wa Pedro, kwa uwezo wa kocha msaidizi Mourinho, naamini, si kama maneno yangu, simuoni kocha wa Simba akisalia kwenye nchi yetu hii,
Akisalia yani ataondoshwa?
anaondoka. Na mimi niwaambie, msipomuondoa tarehe 4 au tarehe 5, basi nyinyi mtakuwa sio watu wa mpira.
Taarifa unazo?
Baba, haya maneno ya hifadhi, ikifika full time pale kwa Meja, achia kitu.
Na hifadhi vizuri.
Tumedhamiria kuwafundisha adabu wale wote ambao hawauheshimu mpira wa nchi. Kama umeshindwa kuheshimu mpira na kuwaona Mbeya City wamemuonea mwalimu kumuondoa kwenye timu yao kwa sababu ya kufungwa mara bao 6, sasa kuna mtu anakwenda kuchapika mara 2.
Naye mtamnunua?
Engineer Hersi anafanya mipango ya kuinunua Simba kila goli.
Ah, mambo yenu hayo.
Sisi watu wa kununua. Anafanya mipango ya kununua.
Ah, bwana Captain Kizinga, tuendelee. Dabi mbili ndani ya juma moja, kwa upande wako nini ambacho unapenda kuzungumza kuhusu hizi dabi mbili za Kariakoo, moja ikichezwa visiwani Zanzibar, nyingine ikichezwa huku bara, una nini cha kusema?
Kitu ambacho naweza nikasema kwanza, tunashukuru Mungu kwa sababu itakwenda kutusaidia kitu. Itakwenda kutusaidia kitu. Nafikiri mara nyingi dabi imekuwa inapatikana mara chache sana sana, lakini hii itakwenda kutoa kiu ya wanasimba na wanayanga. Kupatikana dabi kwa ndani ya wiki moja, dabi mbili, hili ni jambo ambalo imekuwa ni surprise. Yes, na naamini tutakwenda kuenjoy sana burudani. Kuna watu tunaweza tukawapoteza, lakini hatuombei hivyo, umeelewa? Lakini kuna watu watakwenda kufurahi zaidi na kufanya kufuru, umeelewa? Lakini kuna watu wanaweza wakaenda kukaa kwenye vyumba vyao na kujitafakari. Ila nitoe lai moja, nimwambie mwenyekiti wa hii timu ambayo tunakwenda kucheza nayo, wako vijana ambao lilikuwa ni kundi la kumshambulia yeye awali, wakaja kulitengeneza likageuka kutoka kwenye mashambulizi ya kumshambulia mwenyekiti likaanza kumuimba apepewe. Nimtahadharishe tu kwamba lile kundi la wale vijana wahuni wamejipanga sasa hivi, hautasikia apepewe, ila kibao kitageuka, badala ya kuambiwa wewe upepewe utaambiwa uondoke. Tena nikuhakikishie, kwa sababu tunawafahamu sio watu wa mpira, watakuja na kitu kimoja kitakuwa ni shida sana. Utakuja kutokea ugomvi mkubwa mno. Kwa nini tufungwe na Yanga mara mbili mfululizo? Nyinyi mko wapi? Acheni timu. Milio mbalimbali itasikika, niamini mimi. Milio mbalimbali itasikika. Ule mlio wa bubu utakwenda kusikika kwa mara ya kwanza, utatambulishwa kwenye jukwaa lao. Niamini mimi.
Lakini Captain Kizinga, mbona Young Africans hasa kwa mashabiki imani yenu ni kubwa sana kwenye dabi hizi mbili?
Kwa sababu mpira tunaujua, kwa sababu mpira tunauweza. Tuna watu wengi ambao tumewasajili ni wazuri. Shehe, kuna vitu vidogo tu vilikuwa vimekosekana. Ndio maana nilikwambia walitukosa awali wakati tukiwa tumesheki kidogo. Kwa sasa hawatuwezi, kwa sababu wewe ni shahidi. Timu bora kabisa Azam ambao ni bora dhidi ya Simba, na kwetu sisi ilitoka sare. Timu bora kabisa Azam ndani ya dakika 5 ameshapigwa chuma Ndani ya dakika 24 amepigwa goli mbili. Wewe uogopi? Mimi nikuhakikishie kipindi cha kwanza mimi Simba nishamnyonyoa tatu.
Wao wanasema sio Azamu ile wanaoijua wao.
Wao ndo wanasema, lakini kama wanasema sio Azamu ile ambayo wanaijua wao, angalia ubora wa viungo wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna Duke Abuye, man of the match, lakini pia kuna Mohamed Damaro Msukuma huyu Mtanzania OG. Lakini licha ya hivyo bado kulikuwa kuna Maxi Mpia Nzengeli. Kulikuwa kuna viungo wengi ambao kuwa na viungo kama wale alafu wanaenda kummeza mtu kama James Akaminko, kwenda kummeza mtu kama Himid Mao Mkami, umeelewa? Kwenda kumfunika mtu kama Fei. Yaani viungo wote hao wanajikuta wako kwenye himaya ya viungo wa Yanga. Sio jambo dogo, lazima ukubali. Sasa kama viungo hawa bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ligi yetu, Fei, James Akaminko pamoja na Himid Mao wanamezwa na viungo wa Dar es Salaam Young Africans. Pale Simba kuna viungo gani bwana wewe? Kama sio nyanya na karoti tu pale.
Yupo Yusuf Ali Kagoma,
Nyanya na karoti.
Alassane Kante,
Nyanya na karoti.
Clatous Chota Chama kiungo ushambuliaji,
Nyanya na karoti, kitunguu.
Ino Luemba.
Nyanya na karoti. Chukua Mohamed Damaro. Yaani unazungumzia viungo vya biliani. Utakuta kuna Abdallasini mule, utakuta kuna giligilini, sijui giligilani ile. Bwana kuna viungo vile vyote unavyovijua wewe vinavyofanya biliani inapendeza. Mchukue mtu kama Duke Abuye. Ni kiungo bora kwenye ardhi ya Tanzania na kwenye ligi ya NBC hakuna kiungo anayemshinda Duke Abuye. Wachezaji wenyewe wana appreciate. Fei mwenyewe anakuambia hakuna kama hasa. Achana na huyo, unamchukua Maxi Mpia Nzengeli. Bado kuna watu wengine pale unaweka. Shehe sasa hivi Dube kazaliwa upya. Niwapongeze viongozi wa Yanga kwa kumvumilia Prince Dube, kwa kumpa time, huku wakiamini ni mchezaji ambaye anapitia tu upepo mbovu tu sasa hivi, lakini ni mali ambayo ni hatari sana. Yes.
Wao wanamtaja Selemani Mwalimu,
Alikwenda kujifunza kwa Dube.
amezaliwa upya.
Hakuna alichozaliwa. Siku zote mwanafunzi ni mwanafunzi tu mbele ya mwalimu. Ushawahi kuona mwanafunzi anampiga mwalimu?
Mwalimu yule sasa.
Ndio nakwambia mwanafunzi anampiga mwalimu? Hakuna. Kwa hiyo mwanafunzi ni mwanafunzi tu. Kwa hiyo lazima tukubali Selemani ni mwanafunzi mbele ya Prince Dube. Ndio maana alikwenda kujifunza Dube anafunga vipi. Na alivyoenda kujifunza umeweza kuona, lakini atafunga kwa wale watu ambao ni size yake. Usitegemee kufunga ukapita wapi, utapita wapi kwa Ibrahim Bacca. There is no way pale. Hakuna njia, hamna pale.
Kwenye mchezo wa Mlandege dhidi ya Simba Sports Club uliotamatika kwa bao 3-0 kwa wekundu wa Msimbazi kushinda na kuvuka katika hatua ya fainali. Goli la tatu lililofungwa na Neo Maema walianza kuliimba na kulitaja kwa siku ya jana, baadhi ya mashabiki wa Simba wakisema hili ndio goli bora la mashindano. Wewe unaona hivyo?
Wao ndio wamesema kama kutatafutwa goli bora la mashindano wala usipate shida. Goli bora tu la mashindano unalitaka, basi watu watathmini, wajiandae. Goli bora la mashindano litakuwa ni goli lenye thamani, wasubiri wataliona tarehe 29 kama bado hawajaliona. Sababu huwezi kusema goli bora la mashindano ikiwa bado mashindano yanaendelea. Linaweza likaja goli ambalo Damaro anakwenda kuwadhihirishia umma wa Tanzania kwamba mimi kuchagua nchi hii, mimi niwe raia wa nchi hii, sikuichagua kwa bahati mbaya, nilichagua kwa sababu mpira naujua. Akaenda kuwafundisha watu goli bora linavyofungwa. Je, utasemaje? Kwa mimi niwaambie tu, alifunga goli zuri, lakini haiwezi kusema kwamba ni goli bora kwenye michuano. Kwa hiyo tuvute subira, tuangalie. Mimi naamini na niwaambie tu, kama una moyo wako mwepesi usivuke maji, salia tu nyumbani. Lakini kama moyo wako wewe ni mzito, vuka, tuondoke.
Kwa pande zote mbili
Hawa watu wa Simba sisi hatuna mashaka, la mashaka fi bilughati arabia. Sisi hatuna mashaka. Hatuna mashaka, tumejizatiti vizuri tu.
mnavuka maji.
Shehe ogopa, wa Faransa wanasema interpresema, yani ogopa ile rangi ambayo inajiamini. Sio, umeelewa? Sisi tuko vizuri. Shehe, sisi tunajiamini. Nilishawahi kukwambia Simba nilimkosa kwa sababu ya mgeni. Tarehe 1 pale New Amani nilimkosa Simba kwa sababu nilikuwa na mgeni. Na wanakuambia mgeni akija, kama mna magomvi yenu ndani, hebu acheni kwanza mgeni paka aondoke. Mwezi wa Ramadhani umeondoka mgeni yule pale. Nikaamua kutoa naye sare. Sasa hivi mgeni hamna. Mimi hata kuchinja kibudu na chinja.
Wanajipa 100% kwenye mechi ya Meja Jenerali Isamuhyo, lakini mechi ambayo inaonekana ni 50-50 ni ya Muungano kule Zanzibar. Na wewe unaona hivyo?
Mimi huko kwenye mechi yao huko sitaki kuzungumzia. Huko ni kwao, wao ndio wenyeji, watajizungumzia wenyewe. Lakini mechi ambayo mimi naizungumzia ni mechi ambayo ni ya kwetu sisi, tuna uhakika wa alama tatu Na milioni 150 ni ya tarehe 29. Yeah.
Na ukiamini.
Naamini.
Asante sana Kizinga.
Asante sana.